Najiuliza nitake nini tena? Kupendwa raha kweli kweli, eh? Niombe nini tena? Natamani
Salata, salata, salata. Watusaliti na Zanzibar yetu wakasi, wakamungu usitake wang'onga.
yetu raha kweli kweli, au vipi? Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumefanya mambo yetu, tunaendelea na kila siku. Wenzetu moto umekata, sisi ndio kwanza mkoko mkoko. Natamani wengekuja akasimama hapa angalau tu wakawaona watu wanavyotaka nchi yao. La pili, ndugu zangu, mimi sijui niwape zawadi gani. Niwashukuru sana kwa mahudhurio yenu leo. Wana wa Kiwani, wana wa Pemba, mmesema kwamba ya juzi yalikuwa hayatoshi, ya jana hayatoshi, basi leo pishi imepukutika. Sio pishi ya mfuto au vipi? Imepukutika bwana, tena imepukutika kisaga kizima, si kibaba, kisaga kizima. Hiyo seru watu au vipi? Jamani, hii ni sauti yenu kubwa sana, watu wamewasikia, na wengine kwa kweli mmewaparaganya kweli kweli. Wengine wametoka leo mapema wakakimbia mji, na kwa namna hii lazima wakimbie kweli kweli. Ndugu zangu, mimi ingetosha kusimama hapa nikawashukuru nikaenda zangu. Maana yake haya mahudhurio mnasema kwamba nyinyi mmeshafahamu kila kitu, kilichobakia jamaa wanatuchelewesha tu, au sivyo? Nawashukuru sana ndugu zangu. Ndugu zangu, leo nipo Kiwani tokea asubuhi, ingawa Kiwani mimi nilitangulia zamani, maana ndio kwenye usingizi wangu bwana. Na ujua mimi usingizi wa Kiwani bwana, ani hadithi mtu, labda niwaulize kule nyuma au vipi? Kwa hivyo nipo nyumbani, kuna bwana mmoja yeye alikuwa hajui kama anahitaji watu. Kwa hiyo kapita akisema, we sasa tumekuja leo naona kaingia fadhaa. Sisi hatuna sera ya kumjibu mtu, maanake hakuna cha kujibu. Lakini kabla sijaendelea, naomba niseme mambo mawili tu, nayo ni kumsaidia tu ndugu yetu Hemedi, kumsaidia ndugu yetu Hemedi, kumsaidia, maana kuna maisha baada ya uchaguzi. Sisi ndugu yetu huyu tumekuwa tukimstiri muda mrefu, tulikuwa tunazungumza, tunasema, tukijua kwamba yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, lakini tulikuwa tunajua tu kavikwa kilemba tu, hana lolote, hana chochote. Na ndio maana leo Ana ndugu zetu Kiwani, anawaambia akipata atakuja kuwaajiri tena, kawaorodhesha bwana. Na kweli bwana, watu mmewatia umasikini, mmewatia unyonge. Mtu ukimtajia ajira anaweza akakuamini. Lakini sisi tunachosema ndugu zangu, ndugu yetu huyu sisi tunajua kwamba kwanza ni kama kungwi tu, usubiri mlangoni akauliza vipi, bado upo?